Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika muji wa Baraka, tarafani Fizi.
Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika muji wa Baraka, tarafani Fizi.
Yetu ya Fizi kama vile mbunge wa jimbo.
Huko hapa Baraka kuna watu wengi, unaweza kutuambia kuna tukio gani wala kuna kitu gani ili watu waje hapa?
Watu wengi wanapatikana hapa kwa nyumba yangu ni kwa ajili ya kusherekea. Kusherekea, unajua ya kwamba mwaka jana tulikuwa na harakati ya uchaguzi tariki 20 ya mwezi wa 12 tumefanya uchaguzi katika nchi ya Kongo, ngazi ya rais, ngazi ya wabunge wa taifa na ngazi ya wabunge wa jimbo. Na wakati uchaguzi ulipofanyika kwenye tariki hiyo, mimi nimechaguliwa na watu wa Fizi, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, wamenichagua kuwa kama vile mwakilishi wao kwenye ngazi ya jimbo kwa province yetu ya Sud Kivu, kama vile mbunge wao. Na ni hiyo unaona watu wamekusanyika hapa kwa wingi. Tuliamua siku ya leo tusherekee hiyo kuchaguliwa mara ya pili. Watu wametoka sehemu zote za teritwari ya Fizi, tumekutana hapa kwa ajili ya hiyo sherehe.
Waalikwa ni wakina nani kwenye sherehe?
Wakialikwa ni watu wote, watu wote. Kunakuwa wamambre wa mastructure zangu, ninakuwa na structure kama vile Dynamique Alimasi Malumbe, niko na structure inaitwa Initiative Alimasi Malumbe et pour l'emergence de Fizi, na watu wa serikali walialikwa na watu wengine wote ambao hawako ndani ya mastructure wameshiriki pia kwa hii kikao kikubwa ambacho tulipenda kuheshimisha watu ambao walitupatia kura zao, walitupatia confiance, na sisi ilibidi kabla tuanze hii muhula tuanze kazi vizuri, tuje kwao kuwapatia pole, kuwapatia shukrani kwa yale ambao waliweza kututendea kwa kutupatia tena sauti zao.
Ni muhula wa pili sasa unachaguliwa kwenye ubunge wa jimbo kutetea tarafa la Fizi. Ulikuwa kwenye wadhifa wa waziri wa uchukuzi na mawasiliano. Watu wategemee nini wa raia ambao wamekupatia kura au taifa nzima, raia nzima wa tarafa la Fizi wategemee nini kutoka kwako?
Watu wa Fizi ni kusema ya kwamba walitupatia sisi confiance, na ile confiance ambayo walitupatia ni kusema ya kwamba kuna kwa shabaha kwa wao watupatie confiance, na kile naweza kusema ya kwamba hatuta decevoir male matumaini ambao waliweka ndani yetu, na hakika tutajitahidi kujibu kwa attente zao. Attente iko nyingi, ni kusema matarajio ya raia iko nyingi sana, me tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu, tutafanya yale ambayo wao walipenda sisi tufanye kwa ajili yao.
Mheshimiwa, muhula uliopita ulikuwa mbunge tena waziri, lakini mengi amesema tarafani Fizi kwamba pengine watu wametuma watu ambao wasemee watu kwa tarafa la Fizi, tumechagua watu ambao wastahili, ndio sisi tunasikia mengi, kwa hiyo tunapita pita na ukawa waziri, unaweza kuambia watu wa Fizi watakumbuka nini kuhusu ile mandat yako yote ambayo imepita, kama vile bilan ya kazi zako?
Wako na sheria kupenda kusema wanachagua watu ama watu wanatumika kwenye nyazifa mbalimbali na waone le concret ya watu wao kwa zile kazi ambao wanatumika. Ni labda kutokuelewa na kutokujua. Mimi nilikuwa niko mbunge na nikapandishwa nikatajwa kuwa kama vile waziri. Nikizani haiko jambo ya hasard mtu kutajwa kwa waziri ama ministre, inafatana na compétence, aptitude ya mtu, niyo inafanya ya kwamba upewe responsabilité fulani. Wanaweza kuretenir kitu gani kwa mandat ambayo nimefanya wakati niko waziri? Niko waziri wa province ya Sud Kivu, sikukuwa waziri wa territoire ya Fizi, sikukuwa waziri wa Kabare, mais en général province. Mais yale ambayo nimefanya kwa ajili ya province, c'est-à-dire Fizi nayo ilibénéficier d'une manière ou d'une autre réforme ambao mimi nilileta ndani ya secteur ambao mimi nilipewa kama vile jukumu niweze kufanya, secteur ya transport, secteur ya voie ya communication, secteur pia ya tourisme. Kunakuwa mengi ambao tumeweza kutenda na les huit territoires ina constitué province yetu ya Sud Kivu walibénéficier beaucoup de mesures ambayo ministère yangu iliweza kucréer, kuinstaurer ama kuweka.
Ni kwamba.
Katika hotuba yako mbele ya watu wote umesema kwamba mfano wa miba, miba ikiwa nyingi mwilini, miba ambao unasumbua sana unaanza kutoshwa ili kuanza na miba mingine. Wewe kipaumbele chako muhula huu ni nini tarafani Fizi?
Tarafani Fizi, kabla niondoke kwenye wazifa wangu wa waziri kuwa ministre, niliona ya kwamba kwenye territoire ya Fizi tuko na miba nyingi, na miba iko selon ma secteur. Ndani ya secteur ambao mimi nilikuwa nikitumika nikiongoza, niliona ndani ya secteur yetu ya Fizi tuko na maproblème hapa ya maport. Tuko na problème ya port ya Mushimbake, d'ailleurs haiexiste leo kwa sababu mai ilienvahir ile port. Tuko na problème ya port ya Kazimia, mais maport yetu iko ya jina. Mais wakati niko ku ministère nimeacha nafanya projet ya construction ya port ya Mushimbake, construction ya port ya Kazimia. Nikafanya d'abord un projet, nikaisoumettre ku babailleur benye kuwa na pesa zao. Hiyo projet ilienda, wadonateur walikubali kufanya hiyo projet na franga bako nazo hata sani kone nasema, mais seul handicap ilikuwa au niveau ya gouvernement national. Mimi ninafanya projet, mais iko projet iko kwa intérêt national. Alors benye banapaswa mena kuavaliser le projet ni ministère ya transport au niveau national. Ke mimi nilifanya ni kuunda kubuni muradi, kutafuta wazamini, pesa zionekane, le reste processus, procédure, modalité zingine zote za financement, ukubalifu wa babailleur baingie ndani ya nchi, haiko ku responsabilité yangu, inakuwa ngazi ingine, na ni ile nilisema hapa ya kwamba tutafanya pont, kilalo entre wa députés provinciaux na wa députés nationaux, puisque kuko mabitu mingi binahitaji kuwa traité au niveau national, na ni hiyo tutafanya namna gani ile projet ambayo iko déjà approuvé, accordé na batu ya badonateur benye kuwa nabo pesa pia kutumika hapa hivi, inabidi mena ministère ya transport ngazi ya Kinshasa iitishe wale watu. D'ailleurs en avril watakuwa hapa kwa Kongo, bakubaliane itakuwa namna gani modalité juu ya gestion ya ile projet. Voilà kitu kubwa niliona naweza acha hapa kwetu. Kuna majukumu miba iko mingi, tuko na problème ya sécurité ama tuseme insécurité, tuko na problème ya barabara, matozo ndani ya barabara, mais maministère iko tofauti. Wenye kutoza ni wanani? Labda wajeshi, labda watu fulani. Mais kitu gani sisi tunapaswa kufanya ni kuplaider, tunapeleka malalamiko kwa wakubwa wa serikali ya province, kwa wakubwa wa jeshi ku niveau ya province, mais kama inashindana ku province, ni majukumu inapandishwa ku ngazi ya taifa. Et voilà nini wanaweza kuretenir kwangu, kuko mambo mengi yetu tulitarajia kuyafanya kwa muhula yetu, tuko déjà na processus ya réussite juu nilipata ba partenaire, inabakia accord ku niveau national.
Hali ya usalama Baraka, mheshimiwa, ni ya kuhangaisha sana, kila mara watu kuuawa, watu kuporwa mali zao. Wewe kama vile mtetezi wa watu unasema nini kuhusu hili?
Usalama ni watu wenyewe wanajilindia usalama wao. Sécurité kwa affaire ya tout un chacun, kila mmoja anapaswa kulinda usalama wake. Kama hapa kwetu kuvile yetu ya Baraka kunakuwa usalama legalega, usalama ambayo haiko kamilifu. Mais wanani wanakosesha Baraka usalama? Ni watu gani? Tufanye investigation. Nikizani abeko ba Camerounais, abeko ba Gabonais, abeko sijue watu gani, mais ni sisi peke tuko tuna udumishi, tunafanya nini? Tunafanya hiyo kuchezesha, kuyumbisha usalama ndani ya mji wetu wa Baraka. Et je pense abeko ba étranger, ni sisi peke tunafanya ile, na ni ile tunaomba, ninaleta iko interpellation yangu ku jeunesse, mambo ya hiyo ya mabraquage, kuingiliana munyumba, kutegeana kumashamba ama mambo ya kuua watu, maassassinat. Moi je pense tu désolidariser, tuache mambo kama yale, tudumishe maendeleo. Mais mambo kama ile ya makuana vitu gani, haiko wageni wanafanya ile, mais le contraire, ama ninaweza kusema ni sisi peke. Alors sisi peke tuwe responsable ya vitu ambayo iko natufikia na haiko vema. Iko appel tunapana kwa watu wote, wawe wanawake, wanaume, vijana, wa baba kama vile wa mama, tuondoke mu chemin ya kucréer insécurité ndani ya ville yetu ya Baraka, haiko vema.
Mheshimiwa, kwenye barrière ya Kalundu Uvira kuna mtu amekamatiwa, amesema kwamba wanakuja Fizi kwa ajili ya kushawishi vijana ili kujiunga na makundi yenye kuimbisha usalama hapa nchini Kongo. Je, una ujumbe gani kwa vijana wa Fizi kuhusiana na jambo?
Niyo ninatoka kuonesha kueleza sasa hivi. Hii nchi hatuna nchi mbili, hatuna nchi nyingine, ni hii Kongo. Kama sisi wenyewe tunaingia mu makundi ya uhalifu, tunaingia mu magroupe ya kudéstabiliser nchi yetu, ni sisi peke tunajidéstabiliser. Wenye kufa ni wanani? Ni Wakongomani. Na tunaweza kusema tafadhali, jeunesse ya Fizi, jeunesse ya Sud Kivu haiko prêt. Ha? Watu hawako tayari kuingia mu mambo ya ujangiri, mambo ambayo ina maana, na tunaalika watu wote waache, kwa sababu vita ikiingia ndani ya Kongo peke yetu tutaangamia. Ni wa vijana d'ailleurs ndio wataangamia zaidi, ni wamama wataangamia zaidi. Alors tuache vitu kama ile. Tukaona mtu kama anakuja kushawishi watu, tudénoncer yule mtu ashikwe na vyombo vya usalama na aadhibiwe vikali sana, pour que mwingine asifanye mambo kama yale.
Ujumbe wako wa mwisho kwa raia wa tarafa la Fizi?
Tarafa la Fizi nawaambia ya kwamba wawe na confiance kwa Alimasi, wawe na confiance, walinipatia confiance na mimi pia sitawadécevoir kwa ile confiance waliweza kunipatia. Nasema umoja itatusaidia, upendo itatusaidia, tukawa pamoja kwa umoja, kila kitu kwa territoire yetu ya Fizi tutafanya na tutafaulu. Lakini kama tunaenda mambo ya matengano, banasema matengano ni udhaifu, na umoja iko nguvu. Umoja ya watu wa Fizi ile itatusaidia Fizi kutoka mujanga ya vitu vingi zaidi.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Ni mimi nashukuru presse zote za hapa kwetu mjini Baraka.
Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika muji wa Baraka, tarafani Fizi.